Maisha ya Yona yamejaa kinaya. Thibitisha. Ni kweli, Yona ni msomi, lakini tunaona akimlaumu mkewe eti kwa kukosa mtoto mvulana. Licha ya kuwa mwalimu, Yona hafahamu madhara ya ulevi kwa familia yake. Yona ni msomi lakini amezamia ulevini. Yona anatumia pesa za Neema kushiriki ulevi kwa wazee huku akilalamika eti Neema hana msaada wowote na eti hamshughulikii ipasavyo. Yona ni msomi lakini tunaona akimpiga mkewe eti kwa vile amekosa kumpatia mtoto wa kiume. Yona ni msomi lakini tunaona kwamba anashindwa kuwajibikia majukumu yake ya nyumbani. Tunaambiwa watoto wake walikula mchicha, chumvi na ugali, ilhali baba yao alikuwa mwalimu, na hicho ni kinaya kikubwa. Ni kinaya kwa Yona kumpigia Sara kelele eti hajaandaa chakula, ila hali anajua vizuri kwamba Sara ni mgonjwa. Ni kinaya kwamba Yona ambaye alikuwa mshika dini hata akihubiri anaishia kuwa mlevi chakari. Ni kinaya kwamba licha ya Yona kuwa ndiye wa kwanza kuhitimu kijijini mwao, anaishia kuwa mlevi ambaye hata hatekelezi majukumu yake nyumbani.